Kusalimu kwa jina la Yesu Kristo na kukaribisha katika ibada yetu ya leo, na Mungu akubariki kwa kufika kwako. Na tunaendelea madarasa letu la kitabu cha Ufunuo, lakini leo tutakuwa tunazungumzia jinsi kanisa litakavyonyakuliwa. Jinsi kanisa litakavyonyakuliwa, kwa sababu topic yetu kubwa ambayo tulikuwa tumeanza nayo ni unyakuo wa kanisa, lakini huko ndani kukawa na mambo mengi ya kuyaangalia, na hata sasa tumefika jinsi kanisa litakavyonyakuliwa ama jinsi unyakuo utakavyofanyika. Kwa hiyo vyovyote tutakavyoona wewe katika hayo mawili, jinsi unyakuo utakavyofanyika, nafikiri hilo ni nzuri zaidi. Kwa hiyo tunataka tuliangalie lile tendo la unyakuo wa kanisa, lile tendo, na ndio maana tunasema jinsi unyakuo utakavyofanyika, jinsi unyakuo utakavyofanyika. Nafikiri ni vizuri zaidi, ama jinsi kanisa litakavyonyakuliwa, bado ni sawa. Jamani, amina. Asante sana. Somo letu ni nini? Naam. Yes. Na kama kuna umeandika vinginevyo, umeandikaje? Ama jinsi unyakuo utakavyofanyika. Nimeona ni vizuri tupate muda tuelewe jinsi unyakuo utakavyofanyika. Maandiko tutakayoyaangalia ni Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 13 hadi mstari wa 17. Kwa hiyo Wathesalonike sura ya 4 mstari wa 13 mpaka mstari wa 17. Tumefika pale ndugu zangu? Asante. Napenda kusoma neno la Mungu kama lilivyoandikwa kwa jina la Yesu Kristo. Lakini ndugu, hatutaki msijue habari za waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa twaamini haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia waliokwisha kulala mauti.
Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza, kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno hayo. Biblia inaonya kuwa kuna mwaka, mwezi, siku, saa, dakika na sekunde isiyotajwa ambayo wanadamu waliookoka kwa mamilioni yao duniani mote watanyakuliwa hadi mbinguni. Tarudia maneno haya. Biblia inaonya kuwa kuna mwaka, mwezi, siku, saa, dakika na sekunde isiyotajwa ambayo wanadamu waliookoka kwa mamilioni yao duniani mote watanyakuliwa hadi mbinguni. Biblia, neno la Mungu, linaonya kuwa kuna mwaka, mwezi, siku, saa, dakika na sekunde isiyotajwa ambayo mwanadamu ama wanadamu waliookoka kwa mamilioni yao duniani mote watanyakuliwa hadi mbinguni. Roho Mtakatifu anabainisha kwamba unyakuo huo utajumuisha kufufuka kwanza kwa watakatifu wa vizazi vyote vya kabla yake. Roho Mtakatifu anabainisha kwamba unyakuo huo utajumuisha kufufuka kwanza kwa watakatifu wa vizazi vyote kabla yake. Tayari mpaka hapo? Naam. Nimewahi. Roho Mtakatifu anabainisha kwamba unyakuo Huo utajumuisha kufufuka kwanza kwa watakatifu wa vizazi vyote vya kabla yake. Tayari jamaa? Hii ikiwa na maana kuwa, watakaonyakuliwa hata mbinguni sio walio hai tu, bali pia na hao watakaofufuliwa. Hii ikiwa na maana kuwa watakaonyakuliwa hata mbinguni sio walio hai tu, bali pia na hao watakaofufuliwa. Hii ikiwa na maana kuwa watakaonyakuliwa hata mbinguni sio walio hai tu, bali pia na hao watakaofufuliwa. Hili ni moja ya fundisho ama ni moja ya mafundisho ya kusisimua sana kwenye Biblia. Hili ni moja ya mafundisho ya kusisimua sana kwenye Biblia. Na unaweza kuona kama tulivyoona kwenye vifungu vya maandiko, unaona wazi kabisa jinsi maandiko yanavyoweza kueleza vizuri mambo yatakavyokuwa. Maandiko yanasema, lakini ndugu, hatutaki msijue habari za waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa na akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Kristo Mungu atawaleta pamoja naye. Talifafanua hilo neno baadaye, Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa tuamini haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika, hebu semeni hakika. Tena ukiona mtu anatumia hilo neno, maana yake nini? Unaelewa nini? Na ni kweli vile asemavyo maandiko ndivyo itakavyokuwa. Hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Kwa hiyo tukio linakupa picha, waliolala mauti watafufuliwa kwanza. Maandiko yanasema vizuri, nafikiri uangalie tena, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kwa hiyo unatakiwa kujua jambo la kwanza, wakati wa unyakuo, wafu waliokufa katika Kristo, waliokufa wakiwa wanamwamini Mungu, waliokufa wakiwa wameokoka, Hao watafufuliwa kwanza. Alafu kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani. Kwa hiyo unyakuo unaanza moja kwa moja na waliolala nini? Mauti. Watafufuliwa, watabadilishwa miili yao, watanyakuliwa. Walio hai, sisi tulio hai, nasi tutabadilishwa, nasi tutanyakuliwa wapi? Bwana Yesu Kristo alizungumzia kitendo hiki cha unyakuo kwa kutumia mfano wa harusi. Nafikiri tunaweza tukaangalia pale Mathayo 25 mstari wa kwanza hadi mstari wa 13. Pale Bwana Yesu alipozungumzia kitendo hiki kwa kutumia mfano wa harusi katika Mathayo sura ya 25 alafu mstari wa kwanza mpaka mstari wa 13. Neno la Mungu linasema hivi: ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao, wasitwae na mafuta pamoja nao. Bali wale wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia, wakalala usingizi. Napenda yale maneno, hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia, wakalala nini? Kilichowafanya walale usingizi ni nini? Kukawia kwa bwana harusi. Tuseme wote, kukawia. Hilo neno muhimu sana kulizingatia, kukawia. Ikawaje? Mstari unaofuata. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya, bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote, wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatatutosha sisi na ninyi. Afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Nao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja. Nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Alafu wakaja na wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, utufungulie. Akajibu akasema, Amini nawaambia, siwajui ninyi. Basi mstari wa 13, kesheni, kwa sababu hamjui nini? Hamjui nini? Nimewambia unyakuo utafanyika mwaka mmoja, mwezi. Si nimewambia hivyo? Siku moja, saa. Kwenye hilo lisaa, kitakachotumika kwenye unyakuo kwenye hilo lisaa ni dakika moja. Dakika moja na sekunde ngapi? Unyakuo utafanyika ndani ya dakika moja. Dakika ngapi? Kufumba na kufumbua. Kwish. Jambo litakuwa tayari limeshafanyika. Tutaona maandiko vizuri. Lakini nataka niseme kwa nini Yesu Kristo alitumia mfano wa harusi kuelezea unyakuo. Katika desturi za Wayahudi na Warumi siku hizo, harusi ilikuwa na hatua nne. Nitarudia maelezo hayo. Kwa nini Yesu Kristo alitumia mfano wa harusi kuelezea unyakuo? Kwa sababu katika desturi za Wayahudi na Warumi siku hizo ambazo Yesu Kristo alikuwepo, harusi ilikuwa na hatua nne, na mimi nitazitaja hapa. Hatua ya kwanza ni maandalizi ya bwana harusi na bibi harusi. Ni maandalizi ya bwana harusi na bibi harusi. Hiyo ni hatua ya kwanza, maandalizi. Hatua ya kwanza ni nini jamani? Maandalizi ya nani? Bwana harusi na nani? Na bibi harusi. Kwa hiyo hatua ya kwanza ya unyakuo ni watu kujiandaa, ni kanisa kujiandaa. Wakati kanisa linajiandaa, na bwana harusi Yesu Kristo anajiandaa. Unajua, walioana tu pale walipojiona wamekuwa tayari kwa harusi. Walioana tu pale walipojiona kwamba wako tayari kwa harusi hiyo ama kwa sherehe hiyo. Hiyo ni hatua ya kwanza tumeiongelea. Hatua ya pili ilikuwa ni kumhamisha bibi harusi kutoka nyumbani kwa baba yake kwenda nyumbani kwa bwana harusi. Hizi hatua ni muhimu sana kuzielewa. Ndio maana Yesu Kristo alitumia mfano wa harusi Kuelezea unyakuo utakavyofanyika. Hatua ya pili ilikuwa ni kumhamisha bibi harusi kutoka nyumbani kwa baba yake kwenda nyumbani kwa bwana harusi. Na kitendo hicho cha kumhamisha bibi harusi kutoka nyumbani kwa baba yake kwenda nyumbani kwa bwana harusi kilikuwa ni rasmi na sehemu muhimu ya sherehe ya harusi. Kitendo hicho kilikuwa rasmi na sehemu muhimu ya sherehe ya nini? Ya harusi. Hiyo hatua ya pili ni kitendo muhimu kinafanyika rasmi. Bibi harusi anachukuliwa kutoka nyumbani kwa baba yake anapelekwa nyumbani kwa bwana harusi. Kitendo cha kwanza nimewaambia yalikuwa ni maandalizi ya bwana harusi na nani? Na bibi harusi. Kitendo cha pili ni bibi harusi anachukuliwa kutoka nyumbani kwa baba yake anapelekwa nyumbani kwa nani? Kwa bwana harusi. Na nimesema hiki kitendo hiki kilikuwa rasmi na sehemu muhimu ya sherehe za harusi ama ya sherehe ya harusi. Hiyo mbili. Sehemu ya tatu ya harusi ama hatua ya tatu ilihusisha kitendo cha kumtambulisha bibi harusi kwenye nyumba ya bwana harusi. Hatua ya tatu ilihusisha kitendo cha kumtambulisha bibi harusi kwenye nyumba ya bwana harusi. Kwa hiyo hatua ya kwanza maandalizi. Hatua ya pili ni kumhamisha bibi harusi kutoka nyumbani kwa baba yake na kumpeleka nyumbani kwa bwana harusi. Hatua ya tatu ni kumtambulisha, ni kitendo cha kumtambulisha bibi harusi kwenye nyumba ya bwana harusi. Kwa hiyo hatua ya tatu ni utambulisho. Mmeona hizo hatua tatu? Hatua ya nne ilikuwa ni kutamka mibaraka na kufanya sherehe ndani ya nyumba ya bwana harusi. Ilikuwa ni kutamka mibaraka, hatua ya nne, na kufanya sherehe ndani ya nyumba ya bwana harusi.
Kwa nini Yesu Kristo alitumia mfano wa harusi kuelezea unyakuo? Kwa sababu ya kanuni nne zilizokuwa zinaambatana na sherehe za harusi za nyakati hizo, ni kanuni zile zile zinaambatana na unyakuo. Upo hapo eh? Nataka mziseme kwa kifupi. Ya kwanza, kwa nguvu, ya kwanza na ndio maana unasikia Yesu Kristo alisema katika Yohana, na kwenda kuwaandalia nini? Makao. Nikiisha kuyamaliza nitakuja kufanya nini? Kuwachukua. Wakati Bwana Yesu anajiandaa, kanisa nalo linapaswa kufanya nini? Kujiandaa. Linajiandaa na nini? Na uhamisho kutoka kwenye nyumba ya baba wa bibi harusi kwenda kwenye nyumba ya bwana harusi. Hatua ya tatu, utambulisho. Tupige kelele, utambulisho. Hatua ya nne, kutamka baraka na kufanya sherehe ndani ya nyumba ya nani? Bwana harusi. Hii sherehe ilikuwa wiki nzima nyakati za Biblia hizi. Siku hizi harusi ni siku ngapi? Eti siku hizi harusi za Tanzania zinakuwaga siku ngapi? Moja. Mimi nimeona harusi kama hivi Biblia inavyosema. Kule kwetu ilikuwa kama ni harusi ni wiki nzima. Tangu Jumatatu, kama inafungwa harusi Jumapili, inapigwa Jumatatu sherehe, ngoma, watu wanakula, watu wanakunywa, watu wanacheza, watu wanaimba mpaka siku ya harusi. Siku hizi nafikiri sijui maisha Siku hizi maisha yameleta kidogo changamoto, sio? Kwa sababu unajua nyakati za zamani kama ni unaozesha, kuna harusi kwa bibi harusi, kuna mambo yamekolea na kwa bwana harusi. Wale wa bwana harusi kwa huku wanaleta mchele, wanaangusha ng'ombe, wanachinja mbuzi, wanaleta nguruwe, wanaleta kuku. Yaani watu wakija wanakuja na soda, wakija wanakuja na maji. Yaani ni sherehe, ujue sherehe kweli mpaka unasema Kwa bibi harusi nako ndo hivyo hivyo hivyo. Siku hizi sijui imepotelea wapi. Siku hizi harusi ni siku moja tu, tena usiku. Maana harusi zenyewe siku hizi zinapendeka kufanyika saa ngapi? Usiku mwingi ndio watu wanapenda. Yaani harusi hata tukiifunga hapa kanisani saa 4 haiishi hapa. Watu wanajiandaa usiku. Mimi nataka kuuliza, hivi kwa nini watu wanapenda usiku? Umewahi kuwaza? Harusi inafungwa mchana, ilitakiwa watu wafanye sherehe na kusherekea mchana, wanakubali? Usiku. Na saa nyingine hata watu hawaji kwenye harusi yenyewe inapofungwa, hawatokei kabisa. Unakuta watu tu ni wachache tu kwenye ndoa takatifu. Nenda ukumbini ndio utagundua siku hizi harusi haiko kanisani. Iko wapi? Tena wakati gani? Toeni sauti. Usiku.
Ndugu zangu, mfano wa Bwana Yesu wa wanawali 10 unazingatia desturi hii, ambapo wanawali hawa walikuwa wanasubiri bwana harusi amlete bibi harusi kutoka nyumbani kwa babaye na kuingia naye nyumbani kwake tayari kwa sherehe kuanza. Nitarudia. Mfano wa Bwana Yesu wa wanawali hawa 10 unazingatia desturi hii, ambapo wanawali hawa walikuwa wanasubiri bwana harusi amlete bibi harusi kutoka nyumbani kwa babaye na kuingia naye nyumbani mwake tayari kwa sherehe kuanza. Hii ndiyo picha inayoonekana katika andiko tulilolinukuu hapo juu. Kwanza, kipindi hiki bibi harusi wa Kristo ambaye ni kanisa anajiweka tayari. Kwanza, kipindi hiki bibi harusi wa Kristo ambaye ni kanisa anajiweka tayari. Hii itafuatiwa na bwana harusi ambaye ni Kristo kuja kumchukua bibi harusi hadi nyumbani kwake. Hii itafuatiwa na bwana harusi ambaye ni Kristo kuja kumchukua bibi harusi hadi nyumbani kwake. Ndio unasikia maneno ya Yesu Kristo, nikimaliza kuandaa makao na kuja kuwachukua. Hii itafuatiwa na bwana harusi ambaye ni Kristo kuja kumchukua bibi harusi hadi nyumbani kwake mbinguni. Nyumbani kwa Yesu ni wapi? Mbinguni. Na kumtambulisha kwenye nyumba yake hiyo mpya, na kumtambulisha kwenye nyumba yake hiyo mpya, na kisha kuanza rasmi sherehe za harusi huko juu nyumbani kwa bwana na bibi harusi. Hii hujulikana kama harusi ya mwanakondoo. Tuangalie Ufunuo 19 mstari wa 6 hadi mstari wa 10. 19 mstari wa 6 hadi mstari wa 10. Maandiko yanasema hivi, Biblia mstari wa 6. Nikasikia sauti kama sauti ya makutano mengi Na kama sauti ya maji mengi, na kama sauti ya radi yenye nguvu ikisema, Haleluya, kwa kuwa Bwana Mungu wetu Mwenyezi amemiliki. Na tufurahi, tushangilie, tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwanakondoo imekuja, na mkewe amejiweka nini jamani? Tayari. Naye amepewa kuvikwa kitani nzuri ing'arayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya nini jamani? Ya utakatifu. Naye akaniambia, andika, heri walioalikwa karamu ya harusi ya mwanakondoo. Akaniambia, maneno haya ni maneno ya kweli ya nani jamani? Ya Mungu. Nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie. Akaniambia, angalia, usifanye hivi. Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu. Msujudie Mungu, kwa maana ushuhuda wa Yesu ndiyo nini? Roho ya nini? Ya unabii. Umeona maneno hayo eh? Kwa hiyo nimekupa hatua zitakavyofanyika. Nataka uone hapa picha ya bwana harusi Yesu anayekuja kumchukua mkewe bibi harusi ambaye ni kanisa, kwa ajili ya kumtambulisha nyumbani kwake na kufanya sherehe hii anayoiita mwenyewe Yesu Kristo karamu yangu. Yesu Kristo anasema hii ni karamu yangu, hii ni sherehe yangu. Kwa mfano katika Luka tuone hayo maneno ya Yesu Kristo anaelezea hiyo sherehe. Anasema karamu yangu, sherehe yangu. Luka 14 mstari wa 15 hadi mstari wa 24. Luka sura ya 14 mstari wa 15 hadi wa 24. Neno la Mungu linasema hivi: basi aliposikia hayo, mmojawapo wa wale walioketi chakulani pamoja naye alimwambia, heri yule atakayekula mkate katika ufalme wa Mungu. Akamwambia, mtu mmoja alifanya karamu kubwa, akaalika watu wengi. Akamtuma mtumwa wake saa ya chakula awaambie wale walioalikwa, njoni, kwa kuwa vitu vyote vimekwisha kuwekwa tayari. Wakaanza wote kutoa udhuru kwa nia moja. Wa kwanza alimwambia, nimenunua shamba, sharti niende nikalitazame, tafadhali unisamehe. Mwingine akasema, nimenunua ng'ombe jozi 5, ninakwenda kuwajaribu, tafadhali unisamehe. Mwingine akasema, nimeoa mke na kwa sababu hiyo siwezi kuja. Yule mtumwa akaenda akampa bwana wake habari ya mambo hayo. Basi yule mwenye nyumba akakasirika, akamwambia mtumwa wake, toka upesi uende katika njia kuu na vichochoro vya mji, ukawalete hapa maskini na vilema na vipofu na viwete. Mtumwa akasema, Bwana, hayo uliyoyaagiza yamekwisha tendeka, na hata sasa ingaliko nafasi. Bwana akamwambia mtumwa, toka nje uende barabarani na mipakani, ukawashurutishe kuingia ndani, nyumba yangu ipate kujaa.
Maana nawaambia ya kwamba katika wale walioalikwa hapana hata mmoja aliyekionja atakayeionja nini? Atakayeionja nini? Umesikia? Karamu yangu, karamu yake. Unyakuo wa kanisa ndiyo tendo lenyewe la kumchukua bibi harusi na kumpeleka nyumbani tayari kwa ajili ya sherehe. Unyakuo wa kanisa ndiyo tendo lenyewe la kumchukua bibi harusi na kumpeleka nyumbani tayari kwa ajili ya sherehe. Nitarudia tena, unyakuo wa kanisa ndiyo tendo lenyewe la kumchukua bibi harusi na kumpeleka nyumbani tayari kwa ajili ya sherehe. Kwa nini ni muhimu kuona ukweli huu? Ni kwa sababu wale wasemao kuwa kanisa litapita kwenye dhiki kuu hudhani kuwa andiko linaposema tumlaki Bwana hewani linamaanisha kuwa tutamlaki na kurudi naye duniani kutawala miaka 1000 badala ya kumlaki na kwenda naye mbinguni. Umeelewa eh? Tukimlaki Bwana mawinguni tutaenda naye wapi? Sio kwamba eti tutamlaki alafu tutarudi naye hapa duniani. No. Tutaenda nyumbani kwake ikafanyike nini? Karamu yake. Jamani, haleluya. Na ndio mnajua kwamba ile miaka 7, miaka 3.5, hukumu ya watakatifu. Hukumu ya watakatifu ni maamuzi yanayofanyika, kila mtu anapata kile anachostahili kutokana na alivyofanya duniani. Hiyo ndio inaitwa hukumu ya nini? Ya watakatifu. Kila mtu atalipwa kutokana na matendo yake alipokuwa duniani. Baada ya pale ndio tunakwenda kwenye sherehe ya mwana kondoo. Tuko pamoja mpaka hapo? Kwa hiyo na nirudie wapi? Kwa nini ni muhimu kuona ukweli huu? Kwa nini ni muhimu kuona ukweli huu? Ni kwa sababu wale wasemao kuwa kanisa litapita kwenye dhiki kuu hudhani kuwa andiko lisemapo tumlaki Bwana hewani linamaanisha kuwa tutamlaki na kurudi naye duniani kutawala miaka 1000 badala ya kumlaki na kwenda naye wapi? Mbinguni. Kwa hiyo wale wanaosema kanisa litapita kwenye dhiki kuu huwa wanakosea kutafsiri pale. Kanisa haliwezi kupita kwenye dhiki kuu. Na ningeweza kukupa iko mifano mingi sana ambayo ya kibibilia itakuthibitishia kanisa haliwezi kupita kwenye nini? Kwenye dhiki kuu. Nitakupa mifano michache. Mfano wa kwanza naweza nikakupa kukuonyesha uelewe kiurahisi. Nuhu. Wakati wa Nuhu, Nuhu alipoingia kwenye safina, Na Mungu alipofunga mlango ndipo mvua zilianza kunyesha. Kweli sio kweli? Kwani mvua zilianza kunyesha kabla Nuhu hajaingia kwenye safina? Umewahi kusoma hicho kitu? Nuhu alipoingia kwenye safina na Mungu akafunga nini? Mlango. Ndipo mvua zilianza kunyesha. Upo hapo mpaka hapo eh? Vizuri sana. Huo ni mfano unakuonyesha kanisa litakapoondolewa ndiko dhiki kuu itaanza. Dhiki kuu haiwezi kuwa sehemu ya kanisa. Mfano wa pili, Lutu alipofukuzwa Sodoma ndipo malaika walipoichoma Sodoma. Uliwahi kuona Sodoma imechomwa pamoja na Lutu? Uliwahi? Hukuwahi kuona hicho kitu. Tena malaika walimuhimiza Lutu aondoke haraka. Lutu alivyoondoka, Mungu akaichoma nini? Sodoma. Hii ni mifano tosha miepesi inakusaidia kujua kanisa haliwezi kupita kwenye dhiki kuu. Kanisa litanyakuliwa kwanza, ndiko shughuli itaanza. Umenipata mpaka hapo? Vizuri sana. Na unajua wale wanaosema tutamlaki Bwana na tutarudi duniani wamesahau masuala ya sherehe ya harusi ya mwanakondoo na mtazamo wa harusi ya Kiyahudi na Kirumi ambayo ndiyo muktadha wa maandiko hayo. Lazima twende kwenye sherehe mbinguni. Mwambie jirani yako twende kwenye sherehe mbinguni. Harusi ya mwanakondoo itafanyika mbinguni baada ya kanisa kunyakuliwa. Ni jambo limesubiriwa kwa hamu sana na watakatifu wa vizazi vyote tangu Agano la Kale hata sasa. Nitairudia hiyo sentensi. Harusi ya mwanakondoo itafanyika mbinguni baada ya kanisa kunyakuliwa. Ni jambo ambalo limesubiriwa kwa hamu sana na watakatifu wa vizazi vyote tangu Agano la Kale hata sasa. Watakatifu wa kale wanasemwa kuwa siri ya kuvumilia kwao mateso ya imani ni matazamio ya jambo hili. Nitarudia sentensi hiyo muhimu sana. Watakatifu wa kale wanasemwa kuwa siri ya kuvumilia kwao mateso ya imani ni matazamio ya jambo hili. Waebrania sura ya 11 mstari wa 35 hadi mstari wa 38. Waebrania sura ya 11 mstari wa 35 hadi mstari wa 38. Neno la Mungu linasema hivi katika mstari wa 35: wanawake Walipokea wafu wao waliofufuliwa, lakini wengine waliumizwa vibaya hata kuuawa, wasikubali ukombozi ili wapate ufufuo ulio bora. Wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo, naam, kwa mafungo na kwa kutiwa gerezani. Walipigwa kwa mawe, walikatwa kwa misumeno, walijaribiwa, waliuawa kwa upanga, walizunguka zunguka wakivaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi. Walikuwa wahitaji, wakiteswa, wakitendwa mabaya, watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao. Walikuwa wakizunguka zunguka katika nyika na katika milima na katika mapango na katika mashimo ya nchi. Na watu hawa ama watu hao wote wakiisha kushuhudiwa kwa sababu ya imani yao, hawakuipokea ahadi, kwa kuwa Mungu alikuwa amechungulia kutuwekea sisi kitu kilicho bora, ili wao wasikamilishwe pasipo sisi, ili wao wasikamilishwe pasipo sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu mwenyewe tumeona hayo maandiko, alionyesha kuwa yote wayafanyayo watakatifu yawapasa kuyafanya wakitazamia malipo yatakayotolewa kwao kwenye sherehe ya harusi hiyo mbinguni mara baada ya ufufuo wa kwanza. Tarudia maneno hayo. Yesu mwenyewe alionyesha kuwa yote wafanyayo watakatifu yawapasa kufanya wakitazamia malipo yatakayotolewa kwao kwenye sherehe ya harusi hiyo mbinguni mara baada ya ufufuo wa kwanza. Kwa mfano Luka 14 mstari wa 12. Luka 14 mstari wa 12 hadi mstari wa 14. Kitabu cha Luka 14 mstari wa 12 mpaka mstari wa 14, nitasoma kwa haraka. Akamwambia na yule aliyemwalika, ufanyapo chakula cha mchana au cha jioni, usiwaite rafiki zako wala ndugu zako wala jamaa zako wala jirani zako wenye mali, wao wasije wakakualika wewe ukapata malipo. Bali ufanyapo karamu, waite maskini, vilema, viwete, vipofu, nawe utakuwa heri, kwa kuwa hao hawana cha kukulipa. Kwa maana utafanyaje? Utalipwa katika ufufuo wa nini? Wa wenye haki. Na hili ndio jambo linatufanya tuamke usiku kumtumikia Mungu kwenye maisha ya watu, kwa sababu Mungu atatulipa. Ukimtumikia Mungu, Mungu atakulipa. Mwambie jirani yako, ukifanya utumishi kwa Mungu ulio mzuri, Mungu atakulipa. Ndio tunasema haya kuonesha tu kwamba unyakuo sio jambo dogo, ila ni tukio linalounganishwa na jambo kubwa linalosubiriwa na watakatifu wa vizazi vyote. Ni jambo lililo katika kalenda ya Mungu ya kinabii lisiloweza kuepukika, ni lazima litokee.
Hebu sasa tuangalie jinsi itakavyotokea. Katika andiko la waraka wa Paulo mtume kwa Wathesalonike tulilolinukuu, Paulo anadhihirisha mambo ya msingi yafuatayo. Kwanza, waliolala katika Kristo Mungu atawaleta. Kwanza, waliolala katika Kristo Mungu atawaleta. Neno atawaleta, nataka ujue ataleta roho zao pamoja na Yesu hapo atakaposhuka kutoka mbinguni. Hii ina maana kuwa roho zao ama roho za waliokwisha kufa katika Kristo Yesu ziko mbinguni pamoja na Yesu. Nataka ujue hiyo sentence. Na ndio maana Mungu atawaleta pamoja na Yesu Kristo, inamaanisha roho zao waliokufa katika Kristo Yesu zitaletwa na Yesu na zitafufua miili ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Na watarudi kuwa hai tena mabwana wale, na miili yao itabadilishwa. Tuko pamoja mpaka hapo? Na atakapokuja atakuja pamoja nazo ili zipokee miili ya utukufu. Tarudia maneno hayo. Hii ina maana kuwa roho za waliokwisha kufa katika Kristo ziko mbinguni pamoja na nani? Na Yesu. Na atakapokuja atakuja pamoja nazo ili zipokee miili ya utukufu. Wapo wasioamini kuwa roho ya mtakatifu huenda mbinguni anapokufa. Wao huamini kuwa mtu anapokufa huwa katika hali ya usingizi fulani wa kiroho, ikiwa na maana kuwa hajitambui. Hao nao wana changamoto tu ya kutafsiri vibaya andiko la Mhubiri sura ya 9 mstari wa 5. Wamekosea kutafsiri ile andiko la Mhubiri ngapi? 9:5. Usahau yasemavyo maandiko mengine juu ya kufa kwa mwenye haki, paradiso na hukumu. Kwa hiyo hapo sitakaa sana kwa hao wanaokoti hiyo. Utaangalia tu Mhubiri sura ya 9 mstari ule wa 5. Ukiusoma vizuri utapata picha nzuri. Jambo la pili, hao waliolala wakisha kupokea miili ya ufufuo, yaani wakishafufuliwa, ndipo walio hai nao watakaponyakuliwa pamoja nao katika mawingu na kumlaki Bwana hewani. Mstari ule wa 16 na 17 tuliousoma. Katika Wakorinto wa kwanza 15 mstari wa 50 hadi mstari wa 54, Paulo mtume anaongelea jambo la msingi sana ambalo hakulitaja kwenye Wathesalonike. Katika Wakorinto 15 wa kwanza mstari wa 50 hadi 54, Mtume Paulo anaongelea jambo la msingi sana ambalo hakulitaja kwa Wathesalonike. Anataja swala litakalowatukia watakatifu kabla ya kujumuika na watakaokuwa wamefufuliwa katika unyakuo. Anasema, nataka nikoti mistari mimi miwili pale. Nataka nikoti ule wa 52 na 53. Umeona wa 52 na 53? Anasema hivi, kwa dakika ngapi? Kwa dakika ngapi? Kufumba na wakati wa parapanda ya mwisho, maana parapanda italia na wafu watafufuliwa wasiwe na nini? Na uharibifu. Nasi tutafanya nini?
Maana sharti huu mwili uharibikao uvae kutokuharibika, nao huu wa kufa uvae. Tukio litafanyika dakika ngapi? Dakika moja ni sekunde ngapi? Unaelewa picha ya tukio itakavyokuwa? Tayari unyakuo utakuwa umefanyika, wafu watakuwa wamefufuliwa tayari, wamebadilishwa, na walio hai wamebadilishwa. Ni kasi kiasi gani? Mwangalie jirani yako, mwambie umeona hii kasi ilivyo? Kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho. Maana parapanda italia. Yaani ni tukio ni hivi tu, kila kitu kimechange. Watu wataenda kituo cha polisi kutoa taarifa, nilikuwa nimelala na mme wangu, nimeamka nimekuta nguo zake, nimekuta shuka lake, nimetafuta kila mahali, simu ameacha nyumbani, nimeangalia pochi yake ipo, nimeona kuja ni vizuri kama mnavyosema ndugu zangu polisi, nimekuja kutoa taarifa, kuna mtu nyumbani amepotea. Yule mnayemkuta pale yupo kwenye dawati wa zamu yule polisi, na yeye anasema jambo kama hilo limetokea na sisi kwetu kwenye kituo chetu. Mkuu wa kituo na yeye ameacha nyota zake hapa na uniform na sisi hatujui yuko wapi. Unaona uniform hizi, alikuwa kaketi hapa. Tukio la dakika ngapi? Kufumba na ili ni tukio linalosubiriwa kwa hamu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie. Watu watakuwa wanalima, watu watakuwa wamelala, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Kwa nini wengine watakuwa wamelala, wengine watakuwa wanalima? Kwa sababu dunia hii ukilala wewe, wenzako kwao ni mchana. Umeelewa? Wenzako, nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja yuko Norway usiku mwingi, lakini ananiambia mimi sasa hivi ndo natoka kazini. Mimi hapa kwetu ni usiku mwingi. Ya mimi ndo natoka kazini na kuna barafu hatari. Na umeme umekatika kwa sababu ya barafu. Mweza kuwaza. Ndio maana mmoja, wengine wanalima, wengine wamelala. Mmoja anatwaliwa, mmoja anaachwa. Ni tukio la kufumba na kufumbua. Wazazi wenye watoto wadogo wadogo watabaki tu na nguo. Itakuwa ni mtoto wangu, mtoto wangu, mtoto wangu, mtoto wangu nilikuwa naye, karudi mbinguni. Itakuwa raha sana. Itakuwa raha sana. Wale wanaopenda majengo tutawaachia. Wale wanaopenda pesa tutawaachia. Kutakuwa na mapesa mengi kwenye maakaunti hayana watu. Wewe unafuata tu, unaenda unasema alikuwa mjomba wangu mchungaji yule na sijui aliyompata, tunaomba tufanye utaratibu wa kisheria tuchukue hela zake. Wanabeba, haiwapeleki popote. Jamani, haleluya. Nachotaka kukwambia, Jiandae. Tukio hili likupate wewe, linipate mimi, tuondoke kwenye dunia hii. Hapa sio kwetu. Nasema tena, hapa sio kwetu. Hii ina maana kuwa watakaofufuliwa na watakaokuwa hai bado watapewa miili ya ufufuo isiyoweza kufa wala kuharibika tena. Darasa lilotangulia lilitoa maelezo, si ndio? Hii ni miili isiyoishi kwa kanuni za kawaida za uhai wa mwili. Umesikia maneno hayo? Hii ni miili isiyoishi kwa kanuni za kawaida za uhai wa mwili, isiyohitaji hewa ya oxygen wala chakula kuishi. Ni miili yenye stahiki ya kuishi mbinguni pamoja na Bwana milele. Miili mipya. Miili mipya. Jambo zuri ni kwamba mkivaa miili mipya ama tukivaa miili mipya, hatutapoteza identity zetu. Umeelewa eh? Umeweza kusikia Kiswahili hicho? Hautapoteza identity yako. Utakuwa vile ulivyo ila kwenye mwili wa utukufu. Na ndio maana tutakujua. Tutasema Musa yule. Umeelewa maneno hayo? Tutasema Elia yule, Yusufu yule pale. Kwa nini? Msifikirie eti ukivaa mwili mpya basi utatupoteza, eti utakuwa na sura mpya. Kwa hiyo tutakuwa hatujui Mama Maria ndio nani. Tutakujua. Utakuwa una sura, muonekano ni ule ule, ila mwili ni nini? Mwili wa utukufu. Lazima tutajua. Imekaa hiyo shule kwanza. Maana kuna wengine wana mawazo. Yaani utakuwa hatuwezi kukutambua we ni nani. Yaani tutabadilishwa, tutakuwa na miili mipya. Ni kweli miili mipya isiyokufa, lakini tutavaa miili. Mimi nitakuwa kama nikinyakuliwa kesho au kesho kutwa, mwili ndio huu huu, muonekano ni huu huu. Ukiniona hivi unasema mchungaji yule, na nitakuwa busy tu na nyumba yangu kule mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja mpaka hapo ndugu zangu? Kwa hiyo watu hawa watakuwa ni watu wa pekee sana, kwa kuwa wamemilikishwa ule ulimwengu ujao. Wale watakaofufuliwa na kunyakuliwa ni watu wa pekee sana, watakuwa wamemilikishwa ule ulimwengu ujao. Na Bwana alithibitisha kuwa, tulisoma nafikiri kwa faida labda Luka 20. Luka 20 mstari wa 35 hadi mstari wa 36. Lakini wale wahesabiwao kuwa wamestahili kuupata ulimwengu ule, umesikia? Lakini wale wahesabiwao kuwa wamestahili kuupata ulimwengu ule na kule kufufuka katika wafu, hawaoi wala hawaolewi wala hawawezi kufanya nini? Kufa tena, kwa sababu huwa sawa na nani? Na malaika. Nao ni wana wa Mungu kwa vile walivyo wana wa ufufuo. Nafikiri nilielezea vizuri andiko hili kwenye madarasa yaliyotangulia. Ni dhahiri kuwa kitendo cha unyakuo kinachojumuisha ufufuo wa watakatifu wa vizazi vyote na kubadilishwa kwa wale wenzao walio hai ni kitendo chenye uzito wa kipekee katika swala zima la ufalme wa Mungu na watu wake, kiasi kwamba wakati wa majira ya kutokea kwake yanastahili kuangaliwa kwa makini sana. Nitarudia maneno hayo. Ni dhahiri kuwa kitendo cha unyakuo kinachojumuisha ufufuo wa watakatifu wa vizazi vyote na kubadilishwa kwa wale wenzao walio hai ni kitendo chenye uzito wa kipekee katika swala zima la ufalme wa Mungu na watu wake, kiasi kwamba wakati wa majira ya kutokea kwake yanastahili kuangaliwa kwa umakini sana. Tendo la unyakuo litafanyika. Ni dhahiri kuwa kitendo cha unyakuo kinachojumuisha ufufuo wa watakatifu wa vizazi vyote na kubadilishwa kwa wale wenzao walio hai ni kitendo chenye uzito wa kipekee katika swala zima la ufalme wa Mungu, katika swala zima la ufalme wa Mungu na watu wake, kiasi kwamba wakati wa majira ya kutokea kwake yanastahili kuangaliwa kwa makini sana. Ndugu zangu, napenda kuwaambia unyakuo uko karibu sana. Uko karibu sana. Sana kuliko tulivyoanza kuamini. Na ningependa kukusihi uyaangalie maisha yako. Yaangalie maisha yako, yaangalie matendo yako na mwenendo wako wa maisha ya Kikristo. Kwa sababu dalili zote za kurudi Kristo Yesu zote ziko wazi. Zote.